Baada ya kukaa kimya kirefu sana uongozi wa Simba Sports Club kuhusiana na suala zima la usajili ambalo lilikuwa linaendelea hivi sasa. Sasa uongozi mzima wa Simba Sports Club kupitia kurasa zao rasmi wameweza kutangaza na kusema ya kwamba hivi sasa wanaanza kushusha vyuma rasmi. Kilikuwa ni kipindi kirefu ambacho Simba Sports Club wameweza kufanya usajili mwingi wa kimya kimya, huku wakisema ya kwamba wamefanya sajili nyingi sana za kimataifa, lakini ule wakati wa kuweza kutangazia umma kwamba ni nani amekwisha kusaini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba umekwisha kuwadia. Simba Sports Club waliweza kutangaza usajili mmoja tu mpaka hivi sasa ambao ni wa Moses Phiri kutokea kule nchini Zambia katika klabu ya Zanaco, lakini wamekaa kwa kipindi kirefu sana bila ya kuweza kutangaza ni nani ambaye rasmi kabisa wameweza kumsajili. Sasa hii leo Simba Sports Club wenyewe wamewashukuru mashabiki wa Simba na kusema ya kwamba wamekuwa wavumilivu kwa kipindi kirefu sana bila kujua klabu yao imewaongeza akina nani, huku tukiwa tumejua wachache ambao wamekwisha kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo Sergio Pascal Wawa ambaye amekwisha kuachana rasmi na kikosi cha Simba, pamoja na Rally Bwalya ambaye ametimkia nchini Afrika ya Kusini katika klabu ya Amazulu, bila kusahau Bernard Morrison ambaye pia naye ameweza kuondoka kuelekea ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ndiyo klabu yake ya zamani. Lakini uongozi wa Simba Sports Club na pia msemaji wa Simba Sports ameweza kuthibitisha na kusema ya kwamba muda umeweza kufika wa kuanza kuwatambulisha wachezaji wapya ambao wamekwisha kusajiliwa rasmi kabisa na uongozi wa Simba Sports Club. Kulikuwa kuna tetesi nyingi sana ambazo zinahusiana na usajili wa Simba Sports Club, huku sintofahamu zikiwa zinaendelea juu ya kurejea kwa Luis Jose Miquissone, lakini Simba Sports Club wameweka wazi na kusema ya kwamba hivi sasa ni muda wa kujua nani amesajiliwa na nani ameweza kuachwa rasmi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kilikuwa ni kipindi kirefu sana na ukimya mwingi, huku wakisema ya kwamba wanafanya sajili zote kimya kimya bila ya kuweza watu wengine kujua, lakini wamefanya usajili yakinifu kabisa na wameweza kufata matakwa ya kocha, bila kusahau benchi la ufundi la Simba Sports Club ndio walikuwa waamuzi rasmi wa nani asajiliwe kwenye kikosi na nani aweze kuondolewa. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Zoran Maki amekwisha kuwasili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kujiunga na kikosi hicho kabla ya kuondoka siku ya tarehe 15 kuelekea nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao kwa maana ya pre-season. Simba Sports Club wanasema ya kwamba tutaanza kushusha vyuma siku za hivi karibuni. Unadhani ni nani ambaye ameweza kusajiliwa na akina nani wengine wameondoka, au unadhani akina nani wanapaswa kuondoka? Basi acha komenti yako hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kupitia channel hii, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24.